Hapo Boga was like, kaimba na mkwe lakini Boga I can't deal. So I was like, Halloween. Hey. Jamani msicheke hivyo, mimi mnanikata mudi. Sasa hivi ni Kiswanglish. Because I talk to American people. Wewe mimi tukakustiri nyimbo ulikuwa unaimba tu viba, ukipewa verse moja. Ama ukiimba sana. Wewe unatupanikia, unatuzomea. Wewe sifanye mjuaji. Alafu Bongo mimi nimempigia nikamwambia, wewe mkwangu, don't cry, don't cry, mama is alive, nikifa ndo ulie. Huyo Maila mwenyewe ndo kwanza miaka 5, kwa nini mniulie mkwe na pressure? Mimi namtegemea mtu anakuja kuwa tajiri ananilelea kiumbe. Mbona mnamstress msanii? Msanii ana roho nzuri sana, msimharibie brand kisa mnataka kiki jamani. Wewe mimi hapa msinilaumu, naenda kama mzazi wa Omari. Marioo msanii wangu.
Mwanamuziki na kama malkia wa nguvu kabisa. Jana kumekuwa na mambo mengi sana, msanii mwenzako tuna mataki wengine Gigi. Ukipata nafasi ya kumshauri kama mwanamke mwenzako Gigi au kama malkia wa nguvu mwenzako, ungemshauri kitu gani kupitia mitandao ya kijamii na vitu ambavyo anaendelea navyo katika mitandao ya kijamii?
Kiukweli hiyo story, the thing ya Gigi sijaiona, I haven't read deep into it, kwa hiyo sijui kiundani, kwa hiyo sidhani kama naweza sio mtu sahihi kusema chochote kwa sababu sijajua na sijaelewa vizuri. Yeah.
Sawa. Pia hongera bwana Ngoma.